Wewe mimi nakwambia wewe bwana, pepo huipati wewe. Unamruhusu mkeo ende mazoezi, pepo hakuna kwa mtu asowivu na mkewe. Kavaa kibukta au kijezi, na jana dume liko linaitwa kocha, linakwachua kwachua liko huku. Fanya maskhara nini wewe? Saa hizi mtu ujide kujitia halafu ya kijamambo anaingia. Tunasema wanawake wa Kiislamu mnojitia kwenye mazoezi, si mazoezi halali. Mtume amefanya mazoezi na Bibi Aisha, lakini haukuwa uchimbo kama huo. Yumo ndani. Hata wewe unaweza ukafanya ndani, ukatiliwa vyuma mle, ukaona beba vyuma na mumeo, mnazunguka zunguka, lakini huwezi kukosha vyombo, umeviacha, umekwenda kwenye mazoezi nje, vyombo vimeng'ang'ana vyeusi. Mazoezi madogo hayo, mbona hukuyafanya hayo? Unajitia kwenda mazoezi eti ambwana nenepa. Unanenepa wewe kwa kupenda dunia tu. Hebu kaa ufikirie mauti kama utanenepa kiasi hicho. Kaa ufikirie dhulma ulizozifanya. Na watoto wengine wala si wa mumeo, ukasingizia wa mumeo. Kaa ufikirie na unakokwenda utizame. Pua yako wewe, pua yako, kumbe wala si wake. Unambambikia tu. Unambambikia bambikia tu, wala si wa kwake. Wa kwako va huyo. Utakwenda jibu kwa Mungu. Fanya maskhara ni. Ungefanya mazoezi ya toba kwanza ukarejea kwa Mwenyezi Mungu. Haya ndo mazoezi. Hebu turejeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkiambiwa oh, bwana yule akija anatunyamba kweli kweli. Mbona mkiambiwa manyimbo huko mnafurahi? Ananikokota, ananibeba, sijui ananitoa magozi. Tena na njino hivi. Nakwambia nyimbo nzuri hiyo. Na kaipatia hasa wakati wake. Waambie wambea. Mbea weye. Ulioacha dini ukafata dunia. Nani mbea? Kwa hiyo mpaka hapo tumeangalia jinsi gani athari kwamba sisi hatuponyi, hatupati ponyo lililokuwemo ndani ya Qur'ani pamoja na siha ambayo inapatikana. Hapa nitagawa kidogo tuingie kwa yule jamaa ambaye mkorofi maluni, adui yetu Iblis maluni laanatullah. Tusemeni laanatullah. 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 Namna hiyo fungu kubwa sana linapatikana hususan mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukifanya suna inakuwa faradhi, na ukifanya jambo la faradhi mara 70. Laanatullah. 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 Ibilisi maluni. Sasa ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, leo inshallah kwa muda huu nitazidi kuongezea katika kugogotezea masuala yetu mazima ya dini yetu yenye makatazo na maamrisho. Maana kuna dini nyingine hazina makatazo wala maamrisho, dini zisizojulikana hizo zimo kwenye ufisadi tu, makatazo yake sio, maamrisho yake sio, ndio maana hazina makatazo wala maamrisho. Dini yetu peke yake Uislamu ndio dini ya haki na ndiyo yenye makatazo na halafu ndani yake ina maamrisho. Sasa leo tumefikia hali kwamba kila mmoja anaelewa kwamba kusengenya ni dhambi. Alhamdulillah, wachache wasiojua hivyo, lakini naona mtandao huu umejulikana hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kusengenya vibaya na miezi mengine, lakini wengine hujua kwa mwezi mtukufu tu wa Ramadhani. Jamani, tusisengenye vo, lakini tutasikia, lakini haya tutakuja zungumza tukishafutari. Ala, Mwenyezi Mungu amesema usiku ni kama nilivyozungumza kule, usiku wa Ramadhani nao ni vile vile ni mwezi mtukufu wa Ramadhani vile vile. Uhila lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa kuwaendea wake zenu katika mwezi wa siyam, mwezi wa saumu Ramadhani. Kwa sababu gani? Uhila lakum, hawa wake zenu mlikuwa mchana tunakuzuieni, lakini usiku basi tunakuruhusuni. Na wenzetu walivyokuwa wacha Mungu walikuwa wanaogopa mpaka usiku, ndio maana ikaletwa habari hii. Mpaka usiku ni halali. Huna libasu lakum wa antum libasu lahunna, hawa wanawake ni nguo kwenu nyinyi, wanaume tunakuelezeni, na wanawake tunakwambieni hawa wanaume ni nguo kwenu nyinyi. Kwa hiyo tunapata ndoa Ni sehemu moja ya stara. Ndoa ni stara na imefananizwa katika mifano mbalimbali kwamba ndoa ni sehemu ya stara, ndoa ni nusu ya dini, ikazungumzwa mambo mengi kabisa. Je, leo, maana hapa kabla sijaingia kwa bilisi nizungumze, je, leo uko tayari mwanamke wewe, wakati Mwenyezi Mungu anasema uhila lakum lailata siyam, mmefaradhishiwa ni halali kwenu nyinyi mchana kumwendea mtu mkewe, si jambo linalotakiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini usiku ni halali. Imekosekana futari, kaja mume akuhitaji wewe, utamwona mwandazimu? Utamwona mwandazimu? Utaweza? Kama umepata siha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na Qur'ani kwako wewe ni ponyo, anakuja mume, mke wangu bwana, futari maji halafu tukutane. Lakini ukisikia mwanamke anaambiwa futari maji halafu tukutane, unawazimu bwana wewe, kijua kikali hichi na balaa hii na njaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, halafu na mie uje juu hapa huwahi, basi ujue hilo fisadi hilo. Hilo fisadi hilo. Hilo fisadi. Halafu linakuja kutoa macho. Ramadhani yote nimekupikia futari, nimekufanyia nini? Hata kikanga. Kikanga pia kinakushinda. Tunawaambia wanawake wanaoleta gagaziko ndani ya majumba, ugomvi eti kwa sababu hajakatiwa kanga, lakini wewe kumtumikia mume umepata fadhila kubwa sana. Na tunawaambia wale wanaume ambao mabakhili kabisa, hawaioni jitihada ya wake zao. Kuna wanawake wana jitihada kweli kweli, hodari, amuone mume anampokea, amuone mume yuko katika hali mbaya, anamwacha mtoto anamshughulikia mume. Akikaa mume anakula, basi japo kama mwanamke kashakula, hukaa naye pale akadofyoa dofyoa hivi, anamtolea mwiba. Haya ndo mapenzi bwana, mwiba ule uko japo wadagaa, utamwona mwanamke alhamdulillah, mashallah, mpaka inafika anajitoga kwa mwiba ule anaomtolea mumewe, anajitoga. Hey, mume wangu nimejitoga. Tena mume hata pole namshinda. Una